Diamond kateka soko kweli, sio siri wala sio kuficha wala sio kumpendelea wala sio nini. Wanaojitahidi tahidi kama unani wanamuita nani? Harmonize anajitahidi au vipi?
Za uso.
TID namkubali sana kwa sababu kwanza yule jamaa ukikaa naye ndani ya dakika 20 au dakika 5 au dakika 6 usipocheka basi wewe utakuwa na matatizo. Unajua kuna kiki nyingine eti mtu anakuambia eti kafa eti. Sasa hiyo kiki gani mwanangu? Mtu eti kafa. Kuna kiki kweli mtu umekufa unachezea Mwenyezi Mungu mwanangu kweli?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi. Tunakutana kwenye chocho poa ambayo leo tunakutana na KR Mura G Baba, mziki mnene au sio bwana? Way back kutokea TMK wanaume, lakini GWM au sio? Niko sawa mzee wangu? Wachuja nafaka GWM wachuja nafaka, alafu TMK wanaume. Kuna story nyingi sana za kupiga na brother kuhusu muziki wa Bongo Flava huko ambako wameutoa, lakini this time pia ambapo TMK wanaume wamerudi na fujo zinataka kuendelea tena, au sio? Tunaweza tukapiga story nyingi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, gusa hapo, nenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification, unakuwa wa kwanza kabisa kufahamu kile ambacho kina happen, unakuwa wa kwanza kabisa kumsikia KR Mura G Baba. Yes, kwenye chocho ya Jicho la Uswazi leo tumepenya mpaka chocho ya KR Mura G Baba.
Mziki mkubwa CD 700 njoo kichwa kichwa kula za uso vaba. Akurukua yes P Funk nipe biti kimakusudi GWM mazimu tumesharudi. Na mwaka huu lazima vya gonge chupi. Wananiita KRG baba mziki mkubwa CD 700 njoo kichwa kichwa kula za uso vaba.
Kamua baba.
Kamua kwa uwezo usitumie ile.
Tambo sana brother. This time kuna time ambao umekuwa kimya kidogo, TMK imekuwa kimya, lakini tumeambiwa TMK wanaume wamerudi. Kwanza comeback ya wanaume, wewe binafsi na kutokuwepo kitambo umeichukuliaje?
Comeback ni nzuri kwa sababu watu walizoea comeback, unajua? Walizoea, tuseme walizoea ile cream yenyewe ya TMK. Umeona? Kwa hiyo comeback nafikiri ni nzuri kwa watu na kwetu pia vile vile kwa sababu inarudisha ile mood ya tuseme nini mzuka. Yes, yeah.
Watu fulani hivi wa mizuka wanajulikana wanaume.
Bwana, sio mchezo.
Hatari. Brother KR, kwenye comeback ya TMK watu walitegemea kuona ile nguvu ya TMK, wakiona TMK wale kweli wanaowajua KR, Nature, Temba, Chege Chigunda. KR yupo, Temba yupo, lakini Chigunda pamoja na Juma Nature hatujawaona. Kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia?
Labda niseme kitu kimoja, unajua ile sio haikuwa ni ngoma ya kundi kama TMK no. Ile ngoma ya tunazungumzia kibosibosi eh? Ile ngoma ilikuwa ni ngoma ya Mheshimiwa Temba featuring ndo katushirikisha sisi watu wa TMK. Lakini ile ni ngoma ni ya Temba, Mheshimiwa Temba, sio ngoma ya kundi. Kwa hiyo comeback ya kundi kabisa kiujumla bado.
Lakini pia kundi tumeliona Wasafi Festival, lakini hatukumuona Nature wala Chigunda.
Ndio hivyo ulisema kwa sababu Nature kuimba mule, akuimba kwenye ile ngoma wala Chigunda kuimba kwenye ile ngoma. La light kama ungekuwa umeimba kwenye ile ngoma basi ungewaona tu. Yes.
Kuna story ambazo zipo kwamba TMK ambapo mpo chini ya Mkubwa Fella, ambapo tunajua ndo mtu ambaye amekuwa akiwa support, kwamba Juma Nature pamoja na Chigunda hawawezi kurudi kwa sababu wana utofauti na Mkubwa. Hii ipo vipi kwako?
Sio kweli, hamna utofauti huo. Unajua hizi kazi. Kwa hiyo yote kwa yote sidhani kwamba eti ikitokea kazi kwamba watu watasema eti kwamba si hatufanyi kazi eti kwa sababu sijui nini. Hamna kwanza vitu kama. Mbona wanaongea vizuri Temba nani Chege na nani na Juma? Story fresh tu.
Juma na Mkubwa Fella.
Story fresh tu. Labda nikwambie hivyo. Hamna mtu yoyote ambaye amegombana na Fella, hakuna mtu yoyote ambaye nani kama eti, nani zilikuwa zimetokea tofauti kitambo basi watu washasahau tofauti zao, sasa hivi watu wanafanya kazi.
Story tu za raia za mtandao.
Hizo ni story tu kwa sababu unajua watu bwana story zao. Unaweza kukuta mtu sasa anamjua mtu fulani kuliko hata wewe unavyomjua.
Watu wanamjua KR kuliko sisi tunavyomjua.
Ndio tatizo hilo.
Hatari baba. KR, umerudi TMK. Kuna time ambayo tuliona KR akiwa anafanya kazi zake binafsi, lakini baadaye akawa anashirikiana kazi na TID Kigogo Warioba. Situation na mazingira ambayo ulikutana na TID yalikuwaje na mkaamua kufanya kazi?
Unajua TID ni msanii mzuri, msanii mkubwa na anajua mziki, unajua eh? So tulikutana kwenye tour moja, nafikiri tulikuwa tunakwenda kusini kipindi ile mwaka 2015. Tulikuwa na tour moja tunakwenda kusini ilikuwa ya kampeni nafikiri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye sasa hivi Kassim Majaliwa, kipindi hiko mbunge kule Ruangwa. Kwa hiyo tulikwenda wasanii kama wa kusini, wengi wa kusini, na kina Zidianto alikuwepo, kina Kigwema, kina nani, wengi wengi tulikuwa, kina Jimo, kina TID wenyewe au vipi. Kwa hiyo tulichukua kama costa nzima hivi. So tulivyokuwa tunakwenda kijiji hadi kijiji, ile vibe langu sasa. Mnyama akasema, we Mula vipi? Mbona wewe unaonekana una kitu sana alafu hapana bwana, wewe tukirudi inabidi tudondoke Kinondoni tufanye kazi kwa sababu unaonekana una vibe, sema isipokuwa tu muendelezo wa vibe yako bado huja unania, au sio bwana? Mimi nikaona sio kesi, nikachukulia tu masiala kama utani. Kweli tulimaliza maliza nani zetu kampeni, tukarudi da. Kurudi siku ya kwanza, siku ya pili nasikia mtu anaenda hewani. Bwana vipi mwanangu, uko wapi? Bwana niko zangu TMK. Bwana kwa gharama yoyote ufika Kinondoni hapa sasa hivi kama saa 6 6 hivi. Kweli nimefika Kinondoni pale, nimedondoka nini fresh mwanangu vipi fresh fresh au vipi, mambo mengine yakaendelea au sio bwana? Mimi najua masiala, kumbe kashalipia studio kila kitu. Au vipi bwana? Fika mida mida jioni bwana, oya twenzetu studio. Tukafanya naye kazi. Nimefanya naye ngoma ya TID nafikiri kama ngoma 4 nafikiri hivi au 5 hivi. Sema ilikwenda moja isipokuwa tu yani haikwenda, haikunani vizuri, yani kwenye yani haikwenda vizuri. Sema nafikiri timing tu nilikosea hata mimi mwenyewe labda naweza kusema hivyo. Ila TID ndo nimekutana naye hapo. Kwa hiyo TID aliona kabisa kwamba huyu jamaa ana vibe au vipi? Na uwezo wa kufanya kazi. Sema isipokuwa tu labda pengine mazingira ya Temeke hapa anapokaa huko pengine afanye kazi inavyotakiwa, au sio bwana? Yes, ndio hapo ya.
TID ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kufanya sana mziki wa live, ana kipaji kama ulivyosema, lakini pia sometimes TID anazungumziwa kuwa na miaisho yaisho fulani hivi, mambo yake yale ya vituko vituko. Binafsi umekuwa naye TID, kwa upande huo unamzungumziaje?
Of course TID ni mtu wa vituko vituko, umeona eh? Lakini sio vituko vya kusema eti labda eti vituko vyake labda vitakuogopesha au vitakustua au vitakushangaza, kwa sababu mwenyewe nimetoka TMK au vipi bwana? Unanijua vizuri au sio bwana? So TID namkubali.
Kichwa kichwa ukalie za uso.
TID namkubali sana kwa sababu kwanza yule jamaa ukikaa naye ndani ya dakika 20 au dakika 5 au dakika 6 usipocheka basi wewe utakuwa na matatizo. Umeona? Ni binadamu sana kusema kweli. Ana utu, ana nini, japokuwa kila mtu hujua akosi vituko. Mimi mwenyewe na vituko vyangu navijua mwenyewe. Kwa sababu wewe hujakaa vizuri hujavijua au vipi? Ila kwa wanaonijua wanajua kwa sababu Mula KR Mula vituko vyake tunavijua au vipi? Yes, yeah.
KR, umekaa kwenye game muda mrefu. Kwenye record zangu naambiwa KR ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game kuliko hata kina Professor J na Sugu ambao watu wengi ndo wanatazama kama ndo kioo cha Bongo Flava, lakini wewe ulikuwepo kitambo, unauelewa vizuri sana mziki wa Bongo Flava. Kwa sasa hivi ukiitazama game ya Bongo Flava unaionaje? Lakini madogo pia fujo fujo zao unazionaje?
Mimi naweza kusema kwamba game sasa hivi imechange, ni kweli, kwa sababu kila kitu duniani hakiwezi kukaa tu kwenye mstari huo huo kila siku au kila mwezi au kila miaka. Kuna kipindi kinabadilika, unajua eh? Sababu hata ukiangalia hizi style za sasa hivi watu wanazovaa vaa, sio hizi, sio vivi modo, sio nini. Hizi style za zamani unajua zimerudi tena. Lakini zimerudi zamani tulikuwa tunavaa sisi majinzi makubwa yale, unajua yale mabuti nini au vipi hip hop au vipi. Lakini sasa hivi huwezi kumkuta mtu anavaa hivyo majinzi hip hop sio nini, no. Na mziki umechange. Na kama umechange, umechange pazuri. Kwa sababu sisi wakati mziki tunaufanya kitambo, mziki haukuwa na mambo kama mambo ya social media hizi sio nini nini au vipi bwana? Au haukuwepo katika nani. So sasa hivi nauona mziki ni mrahisi kuliko zamani, kwa sababu zamani hata studio ukiingia lazima upige one take. One take na nafikiri unanifahamu
Ni moja pa umemaliza upishe wenzako.
Yani ukiingia basi ile verse iwe kichwani moja kwa moja au verse ziwe kichwani moja kwa moja. Unafanya kama una perform ndio una rekodi. Lakini sasa hivi ukiingia studio unakuta producer anakurekodi mistari miwili miwili au vipi mpaka unamaliza ngoma nzima au vipi. Kwa hiyo Naweza kusema mziki sasa hivi upo pazuri, na mziki sasa hivi biashara tena, isipokuwa tu biashara ya mziki sasa hivi imetofautiana kwenye sehemu moja tu. Sasa hivi hakuna mauzo ya album. Umeona eh? Kuna mauzo ya album na hata ma event yao ukiangalia sasa hivi hakuna msanii ambaye anasema ba mimi naenda kuzindua album yangu. Au vipi? Sio kama zamani unakuta akitoka Juma Nature anakuja Professor J, akitoka Professor J atakuja CJMO, akitoka JMO atakuja Wachuja Nafaka, akitoka Wachuja Nafaka atakuja Wagosi wa Kaya. Yaani albamu hizo unajua eh? Na watu kweli walikuwa wanaingia Diamond Jubilee na walikuwa wanajaa vile vile. Lakini sasa hivi muziki umebadilika hapo tu. Muziki sasa hivi umehamia sana kiganjani kwenye simu hizi, au sio? Yes, yeah.
Social network. Brother KR, kwenye time ambao umekuwa kwenye game ni wasanii wengi ambao walikuwepo na walikuwa wanafanya vizuri, lakini kulikuwa na wale wasanii ambao wanaonekana kama kwenye nafasi za juu. Tukimzungumzia mtu kama Juma Nature, kuna time Nature alionekana kama ndo mfalme sasa wa Bongo Flava, kuna time ikaja Alikiba, this time pia tunaambiwa Diamond Platnumz ndo mtu ambaye ameshikilia game. Kwa jinsi ambavyo unaitazama, kweli mfalme wa sasa wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz?
Ndio maana mwanzo nilikwambia kila kitu kinakwenda na wakati. Unajua eh? Kwa sababu hata kwenye mpira kama zamani Yanga alikopo winga na winga machachari alikopo Lunyamila, lakini sasa hivi watu wanamzungumzia Morrison. Au vipi eh? Kwa hiyo utake usitake, kataa kubali, lazima itakuwa ni hivyo tu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kisoko la muziki, Diamond kateka soko kweli, sio siri wala sio kuficha wala sio kumpendelea wala sio nini, ni ukweli uko hivyo. Kwa hiyo ukweli utabakia kuwa ukweli tu. Yeah.
Awe kwenye nafasi yake kama alivyo Morrison, naye atakuja atawaachia wengine watakuja.
Yes, yeah. Morrison naye atawaachia wengine, watakuja nao wengine ambao hatuwajui hata majina yao, lakini watakuja. Yes. Yeah.
Kwenye upande wa game sasa hivi kuna mengi ambayo tunaona ya mabadiliko ambayo umeyazungumzia ni mazuri, lakini pia kuna ile mieyusho. Je, kuna kwamba vinaenda si ndivyo sivyo?
Vipo, naweza kusema vipo vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo, na vipo vitu ambavyo vinakwenda sivyo ndivyo, au sio bwana? Kwa sababu kipindi kile sisi tunafanya mziki hatukuwa na mambo ya kiki kiki. Na kiki nzuri sio kama kiki ni mbaya. Kiki nzuri, lakini kiki nzuri ambazo ni zile ambazo zina mashiko. Unajua kuna kiki nyingine eti mtu anakuambia eti kafa eti. Sasa hiyo kiki gani mwanangu? Mtu eti kafa. Kuna kiki kweli mtu umekufa unachezea Mwenyezi Mungu mwanangu kweli? Sio kweli. Kuna kiki zipo, unaweza ukafanya kiki mtu akajua hichi kitu kinafanana na ukweli. Lakini huwezi kufananisha mfu na mzima hata siku moja.
Style ya kuwa na fujo fujo hizo za kiki ni style ambayo wasanii sasa hivi wanaona kama ndo zina nafasi kuliko hata mziki wenyewe, kwamba anafikiria kwanza kwamba afanye kiki ndo afanye mziki. Style ambayo wapo mabrother zetu ambao ulikuwa nao pia kwenye game kitambo, mtu kama Dudu Baya, H Baba this time, umeona ni watu ambao pia kelele zimekuwa nyingi sana mtandaoni. Nadhani ni mtu ambaye unapita mitandaoni, unavyomtazama Dudu Baya, unavyomtazama H Baba, wako sahihi kwa kile wanachokifanya?
Sasa mimi napenda kama ukifanya vile basi unashusha na dude kali. Ushanielewa? Sio unakuwa maneno mengi kuliko maelezo. Sasa ile kwa mimi kwangu naona sipendi sana. Fanya kiki lakini by the way unatoa vitu konki, au sio bwana? Lakini sio kiki alafu mtu akija kusikia basi tumsikize mziki wake, mziki hatuuoni. Sasa kiki gani sasa? Unauza kiki au unauza mziki wako? Yes.
Piga kiki, piga na mziki.
Kiki jumsha mziki basi tutafika.
KR 2020, 2020, plani za KR, plani za TMK wanaume.
Plani zetu sasa hivi ni kutoa ngoma back to back, au sio? Kwa hapa unajua juzi tumetoa ngoma hapa eh? Tumetoa ngoma. Sasa hiyo ushangai na nafikiri hujaniuliza, ndio nakwambia sasa hivi. Kuna ngoma ambayo tumefanya mimi, Stiko, Chege na Zozo ambayo sasa hivi iko hewani, au sio bwana? Ambao video yake nafikiri inakuja baada ya wiki mbili hizi hapa hizi, au sio? Kuna ngoma nyingine nafikiri tutatoa single nyingine mwezi wa 5, kwa sababu kila baada ya miezi mitatu tumesema tunatoa ngoma sasa hivi. Yaani hakuna tena kulala, kusinzia, kulala hakuna tena, au sio bwana? Kwa hiyo ni mikakati yetu ndio hiyo, kila baada ya miezi mitatu ni ngoma tu sasa hivi. Yeah.
Kwenye upande wa support kwa sasa hivi Mkubwa Fella bado anahusika?
Mkubwa Fella anatusupport, tunashukuru anatusupport vizuri. Haina shida kwake, au vipi? Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua mimi hawa vijana wangu. Umeona? Kwa hiyo support ipo kwa namna moja ama nyingine, ipo support kwake.
Swali nimekuuliza kutokana pia na kwamba nilipiga story na H Baba siku moja, pia kitu ambacho alizungumza ni kwamba Mkubwa Fella, yani kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye ameharibu wasanii wengi wa mziki kutokana na kwamba baada ya kukaa aliona kwamba TMK inafanya vizuri. TMK yupo nani? Yupo Mkubwa Fella. Ya Moto Bendi inafanya vizuri, yupo nani? Yupo Mkubwa Fella. Akaamua kumvuta ili awekeze nguvu kwake, na baadaye Mkubwa Fella akawaacha nyie. Tukaona TMK imepotea, tukaona Ya Moto Bendi imepotea.
Hiyo sio kweli kwa sababu yeye H Baba kama H Baba alikuwa anatakiwa kwanza ajizungumzie yeye na mziki wake kiujumla. Lakini H Baba hawezi kuizungumzia TMK kwa sababu haijui ilipotokea, haijui ilipoanzia, au sio? Mdogo wangu yule, lakini kama anateleza basi mimi nitakuwa namsamehe tu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ile Bongo Flava FC yule namba 9 yangu mimi namba 11 yake, au sio? Kwa hiyo namsamehe.
Kwa sababu mtakutana uwanjani kwanza, na soka ni mchezo wa
Nisije nikamnyima pasi bure.
KR, nataka sasa uzungumze na wale fans ambao kitambo, yani kuna watoto ambao wamefahamu mziki wako hapo, wanakuwa umeanza game wapo wanafuatilia mziki sasa hivi, lakini 2020 unataka tuendelee kuwa nao pamoja na waendelee kusupport.
Mimi nachoweza kusema kwamba kama hivi, unajua sasa hivi tumeamua kutoa ngoma back to back, sasa hivi hakuna kulala tena, au sio? Kwa hiyo fans wote, au sio, wakae mikao ya kula, sio mkao wa kula, maana mkao wa kula ni kusubiri ngoma moja. Mikao ya kula ni kusubiri ngoma ngoma baada ya ngoma, au sio? Kwa hiyo sisi tunahitaji support zao tu vile vile nini, au vipi bwana? Kwenye ngoma zetu na sisi tuweze kusogea vile vile. Na ili tusiwaangushe tunahitaji zaidi support zao. Yeah.
KR Mura Jibaba, kamua baba, kamua baba, G, GM, GM, GWM, Kabla hata TMK.
Yes, GWM. Gangsters with Matatizo. Yeah, with matatizo. Gangsters with Matatizo.
Gangsters with Matatizo. Mwanao yuko wapi? Kitambo sana hatujamuona.
Dah, bwana, ili swali linaniumizaga sana akili kwa sababu mwanangu unajua mpaka sasa hivi kama hayuko sawa hivi, unajua anaumwa na kipindi fulani kimda kidogo anaumwa. Hali yake sio nzuri. Kuna kipindi unajua nilikutanaga na Lady Jaydee akaniambia, "Ah, wewe KR, nimekutana yule nani," kwa sababu zamani sio tunaitaga mapacha si. Nimekutana na yule pacha wako nini pale nani Matayo Wasibu pale. Mpaka Jide alilia ujue alipomuona. Kwa sababu jamaa mkali sana. Sasa mshikaji yule anaumwa, kwa hiyo last time nimeongea na sister wake. Sister akaniambia bwana, inabidi tufanye mpango tuwarudishe hospitali kwa sababu kuna hospitali moja ipo Lushoto kule inaitwa Lutindi. Tuwarudishe tena kule. Unajua kule wakikaa kule wanakunywa kunywa dawa muda wote nini. Kwa hiyo walisha kwendaga mara ya kwanza wakarudi vizuri. Lakini sio nani yao kwa ajili ya madawa, ni frustration tu za
Za
au vipi? Kwa hiyo waliwarudisha kule. Sasa waliporudi huku unajua kidogo huku unakuwa uangalizi mdogo. Kwa hiyo wakajikuta kama wamerudi tena kule kule. So sister akaniambia bwana, tunataka tufanye mpango bwana, tuwarudishe tena kule. Lakini sasa hivi bado wapo hapa hapa da. Ila sipokuwa tu ndo sister anahangaika hangaika huku na kule ili kuweza kuwarudisha tena kule, kwa sababu sio yeye tu, yeye ana pacha wake ujue yule. Wote wako hivyo hivyo ujue.
Na wote wana matatizo.
Wote wawili rafiki yangu, huwezi amini mwanangu. Hivyo yani. Maana juzi kati nilikutana na Fela naye. Fela alikuwa hajui kama wote wawili wana matatizo. Yeye alikuwa anajua hadi chifu tu ambaye ndio Doto. Akasema ah, bwana nimekutana na Kulwa naye, kumbe Kulwa naye yuko vile rafiki yangu. Nikamwambia ndio hivyo rafiki yangu. Ah, sasa sisi tunafanyaje? Nikamwambia ongea na sister, sister naye akasema basi ngoja tuangalie na kuaje. Kwa hiyo nafikiri muda wowote anytime unaweza ukarudi kule ninapokuambia Lushoto.
Aisee, Mungu amsaidie sana. Aisee, KR, binafsi nimefurahi sana kupiga story na wewe, nimekukuta huko fresh. Kwenye mitandao ya kijamii kuna ile tunaweza tukasema ni mieyusho. Kuna mieyusho fulani inakuaga kwaga na kuwa, kwa mfano KR, kuna story ambazo zinakwenda sana kwamba KR amekuwa mtu wa mitungi, KR hata anapiga sana mitungi, anakula sana ganja, lakini binafsi nimekukuta uko sawa. Watu kama wale ambao wanakuwa wanazungumzia sana negative, kwa upande wako unaizungumziaje? Kwa sababu story pia ambayo inaongelewa ni hiyo kwamba KR yuko hivi, KR yuko hivi. This time pia kwa Juma ambaye tunaona ni kimya, tumuone kwenye game. Story pia ni kwamba Juma naye pia mitungi imemzidia.
Mimi naweza kusema sio kweli kwa sababu ingekuwa mimi ni mitungi, ina maana hata sasa hivi ungenikuta niko mitungi. Unajua? Sio kweli, sio kweli mitungi, japo tunagusa Siku moja haya, unajua kufurahi na sabuni kuitia kwenye roho sio mbaya, au sio bwana eh? Lakini sio no, not every day, yani sio kila siku kwamba eti unakula mitungi tu kila muda wa kazi unakula mtungi. Hapana, sio kweli. Mtungi una siku zake special maalum ambazo unaweza kula mtungi tena ukafurahi zaidi. Ndio ambayo siku unakuta mtu anakukuta siku umefurahi ndio unasema hii huyu jamaa mbona yuko hivi? Ah, kumbe wewe tu ile siku una vibe nayo, au sio? Eh, ndio hivyo.
Brother KR, cha mwisho tumalize. Watu watano, kwenye watu watano, watatu wawe ni bora zaidi, lakini wawili wawe ni mieyusho. Watu watano kwenye game kwa sasa hivi ambao unawaona, yaani wa sasa hivi, sio ambao mlikuwa nao kitambo kile, yaani madogo ambao sasa ndo wamekuja kuja miaka mitano sita hii, ambao unawaona wapo watano, watatu ambao wako vizuri sana, lakini wawili ambao kama upepo tu umewapitia.
Watano ambao wako vizuri.
Yaani watatu ambao wako vizuri, lakini wawili ambao kama upepo tu umewapitia hivi hawako sawa.
Bwana, watu ambao wako vizuri kwa sasa hivi. Yule Mario yuko vizuri. Rayvanny yuko vizuri. Kuna mtu mmoja hapa nani ile nampendaga sana. Mondi siwezi kumzungumzia, yule nitamweka peke yake, yeye tayari. Kuna mtu mmoja hapa katikati hapa anatoka kidogo. Nani huyu bwana? Lava Lava. Lava Lava.
Hao ni watatu ambao wako vizuri, ili tufikie kwenye tano. Wawili sasa ambao pia unawaona tu kwamba wameyapata tu majina.
Wawili ambao wamepata tu majina.
Lakini da unaona kabisa talent haipo kabisa kwao.
Da, yani hapo inakuwa ngumu kidogo. Ambao umepata nani alafu talent haipo? Ah, sidhani hapo, sidhani.
Okay, yara uongo bro. Game unaijua vizuri kabisa. Yaani kuna watu unaona kabisa kwamba ndo studio za siku hizi tu pengine zimewapenyesha.
Hapana, sidhani. Sidhani kwa hao ambao hawajui kabisa. Hao wanaweza kuwa wanajitahidi tu.
Yaani wanajitahidi.
Wanaojitahidi tahidi kama unani wanamuita nani? Harmonize anajitahidi au vipi? Mwingine anaojitahidi hapo nani?
Mmoja.
Na huyo mmoja anakuja anatoka anajitahidi zaidi. Bwana sije kupata dhambi bure. Tumalizie hapo.
Tuache huyo. Kwa hiyo Harmonize yupo kwenye kujitahidi tahidi. Sio kwamba anaweza sana ila anajitahidi.
Anasema hivyo kwa sababu unajua mziki kama mziki unatakiwa uwe na identity yako eh. Yani mtu akikusikia tu anajua huyu mtu fulani. Kama zamani ukisikiliza Gangwe Mob, ukisikiliza labda wale Daz Nundaz, unajua hawa Daz Nundaz, hawa Dang Mob, hawa sijui LWP unajua, hawa sijui TMK unajua, hawa sijui, yani unajua ni kutokana na wao walivyojiweka.
Jibaba.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanapitia kwa watu fulani, unajua eh? Sasa hiyo mimi
Ile kwamba Harmonize unaambiwa Diamond.
Sasa hiyo mimi siwezi nikakuweka sana kwenye kundi la wewe kuwa sehemu fulani eh. Yes.
KR, tumepiga story sana bro, nakushukuru sana kwa time yako, lakini kuachie mic yoyote ile utakaopenda ufunge nao wale wanao, sababu mashabiki ndio wenetu ambao wanatusupport vya kutosha.
Big up kwa Jicho la Uswazi au vipi? Uswazi jicho moja, au sio?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.